Tuendelee na Kurasa kwa hili. Serikali imeomba kufanya mabadiliko ya sheria ya kazi nchini ili kuwaondoa wafanyakazi wasiowajibika vizuri kazini na kutoa nafasi kwa watu wengine wenye uhitaji na kazi. Akizungumza na vijana na wadau wa maendeleo nchini, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya vijana nchini TAYOA Peter Masika amesema mabadiliko hayo yatakuwa chachu ya maendeleo.
Alafu mwisho nafikiri kwamba kuna haja hizi sheria zetu za kazi nazo zibadilishwe. Hizi sheria zetu zinalea mno. Mfanyakazi kutukana, anafanya nini, huwezi kumfukuza. Ukimfukuza anaenda sehemu yake, anashinda, anakudharau, afiki kwenye muda wa kazi, haisaidii kitu chochote kile. Inabidi tubadilishe sheria ziwe kwamba mtu afanye kazi unaweza kumfukuza, hata kama atapata shida, lakini itasaidia wengi wafanye, watu watabadilika. Kwa hiyo nafikiri kwamba nini, kuna haja ya sheria za kazi zibadilishwe, zitoe fursa vile vile kwa mwajiri, kutokana mwajiri siku zote ni mdhambi, yeye ndio mwenye makosa, yeye ndio mkwepa kodi, yeye ndio kila kitu. Sasa hatutaenda mbali, inatakiwa kwamba wale wajasiriamali ambao
Ukiangalia sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiangalia katika swala la vipaji wa vijana kama burudani, kama mziki au mpira, lakini kuanzisha kitu kama hichi kitawasaidia vijana wengi, miongoni kama mimi mwenye kipaji cha kuandaa mpango biashara ambapo taenda kutengeneza fursa na ajira kwa watu wengi hususan vijijini.